Si alikuwa mbunge 3 term? Si sasa mnamalizia term yake ya kwanza 2027? Alafu 2027 mnasema aje? Ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? Na ya Kithure Kindiki? Na ya gavana? Mko hapo? Sasa unajua huko Nairobi iko watu wako na kisirani na fujo ati ya maandamano, na sio maandamano. Maandamano ile inakubalika kwa katiba ni maandamano ya amani. Useme lako, mwingine aseme lake, lakini sio kuharibu mali ya watu wengine na kuleta maafa. Kweli si kweli? Wale wa maandamano ya maafa na kuharibu mali ya umma tuwaambie shetani nini? Shetani afanye nini? Maandamano ya maafa shetani, maandamano ya kuharibu mali ya umma ishindwe, si ndio? Nimesikia sababu wamekosa ajenda. Wakati wanatembea mahali popote Kenya, wanafuatana na vijana wa vurugu, watu wa kupiga watu na miti ya majembe, kukatakata watu na fujo kila mahali wanaenda. Wale mumeona ile team ni timu ya fujo mfululizo, timu ya siasa mfululizo, timu ya matusi mfululizo, timu ya chuki mfululizo. Ukiwauliza ajenda yao, wanakuambia ajenda yao ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto amefanya nini, wanasema one term. Sasa mimi najiuliza, jameni, we Emurua Dikirr, mwanaume amepewa kazi hata term moja, hata quarter term imemshinda, hata hajamalizia mkondo moja, ati anaambia mwanaume wa kutembea safari mrefu, anamwambia one term. Huyo mtu kweli kichwa yake iko sawa sawa? Lakini tunataka tuwaambie, sisi hatutabishana na wao kwa siasa za chuki, siasa za ukabila hapa Narok. Si mnaishi kabila zote kwa amani? Na nashukuru viongozi wenyu wa hapa Narok, wakiwemo mama wa county, gavana wetu Ntutu, huyu mtu ya Emurua Dikirr anaitwa Ng'eno ama Gong, si ni watu ya amani? Unajua Gong unaweza angalia yeye saa ingine akitoa fujo ufikirie ni mtu wa fujo, lakini si mtu wa amani. Gong ni wa amani, sio wa amani? Huyu sio mchochezi, sio mtu wa ukabila, sio mtu wa fujo ya uchochezi na chuki. Umeona wale ambao wanachochea watu huko Nairobi, siasa yao ni ya chuki, ni ya ukabila, ni ya uchochezi na hawana ajenda yoyote ya mwananchi wa kawaida. Sisi tunatembea kona zote za Kenya, tumetoka Kehancha, sasa tuko Emurua Dikirr, tunaenda Ruiru huko Kiambu, ili sehemu zote za Kenya watu waweze kuelewa ile ajenda yetu ya bottom up ambayo Mheshimiwa Ng'eno anatusaidia kwa bunge la kitaifa kuhakikisha ya kuwa masoko, sababu huyu ndiye chairman wetu wa housing, ambapo wanajenga masoko. Yale masoko yanajengwa hapa Emurua Dikirr na Narok County, tuhakikishe yakikamilika, mama wa Emurua Dikirr, akina mama wa Narok ndio wako na pesa ya kutosha kuingia kwa zile masoko wakiwa na vijana yao, wawe na capital ya kutosha wafanye biashara. Tuendelee tusiendelee? Sasa wale Nairobi wanatuambia ati tukitembea hapa Emurua Dikirr tumekuja kuwahonga. Ni hongo ama ni pesa ya biashara? Nyinyi mnataka tutoe ama turudi nazo kwetu? Tutoe. Tutoe pesa zijenge akina mama, zijenge vijana wetu, waendeshe biashara zao, na tuwaambie wale wakora, wale wanaharibu biashara za wengine huko Nairobi na kwingineko, Wakenya hawataki siasa ya fujo, Wakenya hawataki siasa ya chuki. Wakenya wanataka amani, wanataka umoja, wanataka nguvu ya kuendesha biashara zao na kusaidiwa na viongozi wao, sio kuchochewa na viongozi wao. Kweli si kweli? Tuendelee namna hiyo. Sasa nikienda huko Ruiru niwaambie Emurua Dikirr, muko tutam ama muko pande gani? Muko tutam? Hebu nione tutam ya William Ruto na Kindiki. Hey, Kongo imezing. Sasa mimi sinitoe kidogo tu niende. Kidogo. Kidogo.
Kidogo tu, kubwa kidogo, kama ndume moja. Kirgit ngapi? Mbili. Siwezi toa moja sababu mimi sio wa one term. Nitoe mbili sababu mimi ni mtu ya two term, si ndio? Ama nitoe three, ama nitoe four.
Wewe ni Eh.
Si Ng'eno imefika four? Tuongeze ya governor. Haya, nitawapea shilingi 750,000, 750,000. Tusonge tusisonge? Tusonge tusisonge?
Governor.
Nikimalizia, Your Excellency Deputy President, sababu nimekupata hapa Emurua Dikirr na wewe sio ndio hiyo 750,000. Na huyu muungwana akipanga ya hawa vijana wetu, sababu vijana wa Emurua Dikirr wametuonyesha ni watu ya amani. Ukipanga ya watu wa Emurua Dikirr uniambie nirudi tena na ingine kama hiyo, si ndio? Your Excellency Deputy President, please do not allow yourself to be diverted from the focus you and President William Ruto have on delivery to the people of Kenya on the promises that we made to them. Your Excellency, those who want to dissuade you from focusing on the work that you are given by the people of Kenya together with William Ruto, we want to tell them, if you imagine that you will cause chaos and swim to power over or on the blood of innocent Kenyans, the people of Kenya will not allow you to swim on their blood, to cause bloodshed, to destroy properties in Nairobi and elsewhere in Kenya, so that you can find positions of power for yourselves and your disgruntled friends. We want to tell you today from Emurua Dikirr, the people of Kenya desire peace. The people of Kenya desire leaders who have an agenda, leaders who have a vision, leaders who are focused on delivery to them. Stop destroying property, stop destroying the lives of the people of Kenya so that you swim on the blood of Kenyans to positions of power. If you want William Ruto to leave office, ungoje 2027, get an agenda, mobilize people around your agenda, but stop mobilizing people, stop mobilizing Kenyans around hatred, around incitement, and around issues that will cause despondency and breach of peace in our country. Tuendelee tusiendelee? Si lazima ningeongea Kiingereza kidogo. Si wale watu rais afinyane na wao? Awafinye asiwafinye? Na Deputy President, ukiona rais, mwambile ile upanga alipewa ile pale Kasarani ni ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Rais hana choice. President William Ruto has no choice but to defend, protect not just our constitution, not just the rights of those who want to peaceably demonstrate or have processions, but he is charged with the singular responsibility by our constitution of also defending the lives and property of Kenyans against useless politicians who want to ride to power on the blood and destruction of our country. Huyu Kindiki aendelee asiendelee? Ashikilie rais ama akuwe mtu ya ukabila? Tumwambie asikana asiingie ukabila, si ndio? Asiingie siasa ile ya chuki. Si uliona chuki vile inapeleka nchi? Ukabila si umepeleka mwingine nyumbani? Na sinaona hata 2027 wataenda waende waende waende. Mnasema waende? Kongoi missing, turudi tena siku ingine. Ati tuambie William Ruto arudi. Atembee tena hapa Dikirr. Arudi. Apangane na nyinyi. 2027 mtapanga. Mtampanga na huyu Kindiki. Mtapanga na Ng'eno four term. Mtapanga na governor two term. Na mama county two term. Kongoi missing, asanteni.
Na uto. Mheshimiwa, asante sana. Yenye anafuata sasa ni gavana wa Narok.